Yes, bana mtazamaji wa Mash TV, bado tupo katika dimba la Stade de Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi nazungumza na mashabiki wa timu zote mbili, na hapa nipo na Kiwale Simba anakuzungumza naye, ana lipi la kuzungumza kuelekea mechi yao ya leo, na kama unavyomuona licha ya mvua amesema yeye vibe bado liko pale pale. Bana Kiwale Simba, kwema?
Kwema bana.
Mbona mwanangu, yani una habari?
Leo ni mwendo wa kucheza tu, mwendo wa kuenjoy tu. Tuna enjoy leo, tunacheza na kesho tunamwomba rais tusiende kazini, tulale tupumzike kwa ushindi tutakaotoka nao leo.
Sawa. Kwa takwimu tuanzie kwanza hii mvua kwanza, hii mvua hii pengine mmeipokeaje mvua hii?
Mvua tumepokea kwa tabasamu kubwa. Unajua mvua imeletwa na Mungu bwana. Kwa nini tusipokee mvua? Wakati sisi tunajua kwenye mvua ndo sisi yani tunacheza kwenye mvua, kwenye nini?
Wazee wanasema mvua yenu bwana mmeileta.
Mvua ya Mungu hii. Mvua ya Mungu ila Mungu katuletea sisi. Unajua watoto wake wapendwa, watoto wa Mungu sisi. Yaani sisi tunaishi kwa maombi ya Mungu, tunaishi kwa rehema za Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo ndo maana leo tumekuja kuchukua pointi zetu tatu kwenye mvua. Saa 11 kamili ikifika. Tumeomba mvua inyeshe kubwa zaidi ya hii. Kwa sababu ili Kibu unajua apiga mpaka matone ya mvua, Mpaka matone anaenda kupiga Kibu Dennis leo. Matone pa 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 pa. Yule mdaka mishale wao anadaka matone, mpira ule unaingia nyavuni.
Kwa takwimu sasa kwa Simba mechi za Jumapili hasa mchezo wa Jumapili mmekuwa mkiitumia sana vizuri na hamwachi mtu salama. Pengine leo mechi hii ya leo kweli shughuli wanayo.
Shughuli wanayo kwa sababu Jumapili kawaida inajulikana, Jumapili wa Kristo wanaenda kanisani, ambao ndo kina sisi tunaenda kanisani kusali. Kwa Jumapili ni siku njema, Jumapili ni siku iliyotukuka. Siku ya Jumapili lazima tuitumie vizuri kama tutakavyoitumia leo. Unajua wana Simba wote kwa ujumla tunasema tunamshukuru Robertinho. Ni Robertinho yule mwenye hasira. Robertinho yule tangu afike Tanzania hajawahi kupoteza mechi ya ligi hata hii moja.
Hata moja, yeah.
Yeye ni labda draw na vitu vingine vinaendelea, draw na ushindi, draw na ushindi. Kwa hiyo tunaenda kuendeleza ushindi. Hatutaki draw, ushindi tunaenda kuendeleza.
Sawa.
Tunachukua pointi tatu. Leo ni ile siku ambayo tumekuja kubadilishana na mtani. Tunamfunga magoli mawili, anatupa pointi tatu. Kwa hiyo tumekuja, sisi hatuna roho mbaya. Tutabadilishana naye. Tutampa magoli mawili, tumfunge pap pap magoli mawili, atupa pointi zetu tatu. Alafu wao tunaenda zetu nyumbani. Kibosi.
Bosi. Sawa. Ubora vikosi kwa maana timu zote mbili. Tegemee mchezo wa leo unaenda kuamuliwa sehemu gani?
Utaamuliwa sehemu gani?
Yeah.
Golini.
Golini. Kwa nini golini?
Golini. Kwa sababu mpira ndio utapita golini.
Kwa hiyo tutegemee bato katikati labda.
Hamna. Kawaida ya timu zote zinategemea mastriker. Sisi tunaenda kumtegemea striker, atatengeneza, atawasumbua, wataacha gepu, watafungwa. Kibu Dennis leo anaenda kufunga goli moja zuri ambayo Jean Baleke ataenda kuwagasi pale, Kibu apate nafasi nyepesi ya kuweza kufunga goli la mbali. Na hata wakimbana Kibu, niwaambie, Kibu ni yule ambaye anaenda kucheza pira majimaji leo.
Mpira maji maji.
Pira majimaji.
Hata kama kimbana.
Hata kama wakimbana. Kibu atapiga maji, wataenda kukaba maji, yeye atapita na mpira. Kibu ana aje maji, namzungumziaje Kibu? Kibu ni yule Mtanzania ambaye amekuja kubadilika kiasi kikubwa. Sasa hivi tunaenda kumlinganisha na Didier Drogba. Kibu tunaenda kumlinganisha na wachezaji wengine. Kibu tunampeleka kimataifa zaidi. Na hata nadhani waliuliziaga, huyu Kibu ni Mtanzania sio Mtanzania? Akamwambia ni Mtanzania ambaye amebarikiwa kipaji mguuni.
Kwa hiyo maana unaambia leo wewe wenyewe pia wamesema wanatamba kwamba mbele wana mabeki imara, mbele ya wao Kwasi, wanasema leo shughuli nzima wanamwachia Yao Kouassi kwa Kibu Dennis.
Yaani yule mtu mdogo mdogo hivyo mwachie giant ile ambayo linaweza kukata tawi la mti na mkono kali kapigia mswaki.
Ndio wanasema leo yani achomoke leo.
Kibu. We wapi? Kibu hazuiliki, hakuna beki anaweza kumzuia Kibu. Tanzania hii na dunia hii, beki gani anaweza kumzuia Kibu? Labda awe anacheza na vyuma miguuni, ana miguu ya nyama, amzuie Kibu? Wewe. So Kibu yani sio jitu lile la Kigoma ile ilonuna. Wewe muda wote Kibu unaona mishipa hii imejaa, huyu mishipa ana nguvu ile balaa.
Vipi sasa mchezaji ambaye mnamhofia sana pengine watu Young Africans leo? Ambaye mnamhofia sana ni kwamba huyu.
Kwa dabi hatuna mchezaji tutakayemhofia, ila kuna wachezaji ambao tunaweza kuwatengenezea mazingira tuwazuie wasiweze kucheza. Kuna Aziz Ki, kuna Max, kuna Pacome. Tunapiga mpaka tu pale pap. Basi inatosha. Tunawekea mabeki wetu nyuma pale, wale hawachezi sehemu yoyote. Leo ndo wachezaji ambao watafanyiwa sababu mapema kwa sababu hawataonekana.
Hawataonekana. Kwa hiyo maana leo hamuwakabi yani hamuwaogofi, lakini mnawazuia wasipate nafasi.
Hawaonekani kabisa. Tuhofia tunazuia wasipate nafasi. Kwa sababu timu yoyote ukiwaachia nafasi wanaweza kuscore akachukua ushindi. Lakini sisi tunaenda kuzuia. Leo ni Simba ile ambayo inaenda kumfunga mtu nyingi na kumdhalilisha Na kuondoka na ushindi ambao umeshiba, ushindi uliotukuka, ushindi wenye nyama nyama, ushindi wenye bashasha, ushindi wenye kila kitu kilichobarikiwa.
Kwa haraka haraka kikosi chako leo kipi? Nani anaanza golini mpaka safu ya ushambuliaji?
Anaanza Al Salum, anakuja Kapombe huku, anakuja Zimbwe, kuna Shefondo, kuna Inonga, kuna Ngoma, kuna Kanute, kuna Kibu Dennis, kuna Clatous Chota Chama, kuna nani, kuna Saidon Tibazokiza, tunamtia pale mbele Jean Baleke, Jini mfunga magoli ya mbali, mfunga magoli ambayo yametukuka, mfunga magoli yenye bashasha. Yani ni striker ambaye anaweza kuzuia mpira na kuweza kufunga kwa wakati. Kwa hiyo kikosi changu mimi ndio hicho kilichobarikiwa.
Kwa mechi za nyuma African Football League mlikuwa mkilia sana Moses Phiri kutokuanzishwa, pengine leo ni muda sahihi Robertinho kumtumia katika dabi hii.
Atamtumia, inaweza ikawa sabu au akamwanzisha. Unajua kocha ni kocha ambaye anatumia akili, anaweza kutumia wachezaji wake kwa wakati. Mwanzo tulikuwa tumuelewi, kusema la ukweli. Mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza kama ulikuwa unafuatilia interview zangu za nyuma. Kwa sasa hivi naenda kumuona yule kocha ambaye anajua kuwatengeneza wachezaji wake na kuwatumia kwa wakati mmoja.
Pengine sasa kwa dabi hii pengine tutegemee ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa na wakati mgumu sana, ama itakuwa ni dabi ngumu sana kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili.
Dabi itakuwa ngumu kwa sababu timu yoyote itakayocheza nayo ni timu ambayo inataka kufunga. Kila mmoja anataka kumfunga mwenzie. Hapo ndo kwenye ugumu wa mechi ya leo. Lakini tusema dabi ngumu, tunaweza tukaifuta hiyo kauli. Sema tunasema mechi ya leo inaweza ikawa ngumu kutokana na kila timu inataka kufunga. Ila kwetu sisi hapa tunaweza kusema mechi ya leo ni nyepesi kutokana na sisi hatujawahi kupoteza ligi kwa cha kwanza, kitu ambacho kina defense. Alafu cha pili, Robertinho amenuna, Robertinho ana hasira. Kama ukimtazama Robertinho yani uko macho kama anaanza kuvimba vimba, ana hasira sawa sawa, anataka kumfunga mtu na kumfunga zaidi ya kumfunga.
Wao wanasema pia wachezaji wao wana quality kushinda nyie. Kwa yani quality yao leo ndio itakayoamua mechi hapa leo.
Quality, kuna quality na quality. Labda nieleweshe. Wao wana quality, sio quality. Quality, nikizungumza quality, nazungumza ni timu ile ambayo ina quality ya kushinda kila mechi. Quality ya timu ni kuweza kuzuia kutokufungwa na kupoteza pointi tatu. Kwa sisi ni wale watu tunaenda kuchukua pointi tatu kila mechi. Ndio tunaweza kuizungumzia Simba ina quality. Labda quality ya mchezaji mmoja mmoja kwenye klabu ya Yanga. Ndio tunaweza kusema Yanga wana wachezaji wenye quality mmoja mmoja. Lakini sio timu nzima ina quality. Ingekuwa ina quality singeweza kuruhusu kupoteza. Sisi Simba hatujapoteza. Tunaweza kuzungumza klabu ya Simba ina quality. Tuna quality ya viongozi, tuna quality ya wasemaji, tuna quality ya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuja kuzungumzia Yanga quality, tunaanza kwenda kuangalia magepu yao. Tuna wachezaji ambao wanawategemea wao Yanga. Sisi hatuna mtu tunamtegemea, wote atakayekaa yumo.
Kwa haraka haraka tukimalizia, hamna ngapi leo hapo? Hamna ngapi?
Anakupa mbili tu, hataki kumfunga tano kwa sababu atamfukuza kocha.
Atamfukuza?
Kocha.
Mbili tu.
Mbili tu na Kibu na Clatous Chota Chama.
Nani na nani? Swala la kizushi. Mechi ikaisha mkifungwa, matokeo utapokeaje?
Tutapokea kwa bashasha. Mimi kama mtu wa football, unajua tukifungwa pia ni matokeo. Sababu tulikuwa tunatarajia matokeo mawili yatokee. Lakini kuna kauzuni nitakuwa nacho kwa sababu kwa nini mtani kanifunga? Hapo mvua imenyesha, ananifungaje na mvua imenyesha? Umeona? Kwa lazima kuna kauzuni nitakapokea. Ila awali ya yote, ubingwa ushindi asahau, ubingwa msimu huu asahau.
Mbona kunaambia nyewe mumfunge ila mnamfunga ili mchukue kombe?
Sisi tunamfunga, yani tukimfunga leo ndo ajue kabisa asahau ubingwa.
Bye bye.
Bye bye. Kwanza kawaida inajulikana, ukishachukua ngao unachukua na ligi. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo ngao tukishachukua tunachukua na ligi.
Nashukuru sana.
Nashukuru bwana.